Tunaachana kidogo na somo la Biblia, kitabu cha Mwanzo sura 30, tunachepuka kidogo, tunazungumzia ujio wa Yesu Kristo wiki hii ya Krismasi. Kwa ni vizuri tukaizungumzia Krismasi kwa undani na habari za Bwana Yesu Kristo. Mgeni anapokuja huwa anapokelewa kwa hadhi yake, kila mgeni kwa hadhi yake. Akija rais wa nchi, tunajipanga barabarani, tunampokea kwa kila kitu na sherehe zote, nchi nzima inarindima kumpokea. Lakini akija waziri wa kilimo wa nchi fulani, inakuwa kawaida. Yesu alikuwa na hadhi ya kipekee, kwani alitabiriwa na manabii zaidi ya 8 kwenye miaka ya 1400 hadi 2400 kabla ya Kristo kuzaliwa. Yesu Kristo alitoka kwenye ukoo wa Daudi. Ukoo wa Daudi ndiko alikotoka mama yake Yesu na baba yake Yesu, baba mlezi Yusufu. Katika ziara yetu ya Biblia tutafika mahali nitazungumza kwa kirefu kuhusu ukoo wa Daudi ulianzaje mpaka ukamfikia Bikira Maria. Yesu Kristo alipokuja hakuja kwa mbwembwe, alikuja na watu ambao Mungu aliwafungulia wajue, wazazi wake, wale mamajusi na wafalme. Na aliishi maisha ya kawaida sana kama watoto wengine wa familia za chini. Baba yake alikuwa seremala, so haikuwa big deal kwenye makuzi yake. Nadhani wakati huo teknolojia ya mawasiliano ilikuwa ndogo, kwa hiyo hakuna taarifa kubwa zaidi. Lakini safari angekuja Yesu, itakwenda viral balaa. Teknolojia imekuwa na watu watapiga naye sana selfie. Yeah. So alikuwa kama watoto wengine wakati ule wa Kiyahudi, na inaaminika kwenye Biblia haisemi, lakini inaaminika kwamba kwa akili za kawaida alisoma shule za Kiyahudi zinazofundisha Torati, ambavyo ni vitabu vitano alivyopewa Musa na Mungu. Watoto wote wa Kiyahudi wakati huo walikuwa wanasoma shule ya awali ambayo ilikuwa inaitwa Bet Sefer, ambayo ni elimu ya kusoma na kuhifadhi Torati kwa Kiebrania, na ukifaulu kama vile Waislamu wanavyosoma kuhifadhi Quran tukufu, basi ukifaulu hiyo Bet Sefer unakwenda Midrash, Bet Midrash. Hiyo ndio elimu ya juu ya dini ya Kiyahudi, na wanafundishwa na walimu wanaitwa Rabi. Kwa hiyo wanatheolojia sio big deal, wasema Yesu lazima alikuwa katika makuzi kama yale, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kawaida tu, anamuona anapita pale kama watu wengine, anacheza labda anagombana gombana labda, lakini alikuwa na utulivu fulani wa kipekee kama mtoto mdogo. Kwa alikuwa kama watoto wa kawaida. Sasa sisi tunampokeaje Yesu? Tunampokea Yesu kama mwana wa Mungu alikuwa anaishi na baba yake Mungu huko mbinguni. Na sababu kubwa ya kuja duniani, Yesu alikuja kwa ajili ya kutufundisha habari za mbinguni kwa baba yake, kwamba tufuate zile amri 10 za Mungu ambazo Mungu alimpa Musa, ambazo ndizo maisha na kinga yetu ya usalama katika maisha ya dunia hii, ili baadaye katika mwisho wa dunia tuende nyumbani kwa Mungu tukajumuike na watakatifu wengine na kufurahia maisha ambayo hayana njaa, hayana maradhi, hayana kifo, hayana shida yoyote. Ni raha tu na milele na milele. Hakuna tena hofu ya kifo. Kwa hiyo ndio mwisho. Sasa Yesu Kristo alitabiriwa na manabii wengi kama 8. Na katika hao manabii kila mtu alimtabiri Yesu kwa namna yake. Kwa mfano, nabii wa kwanza alikuwa ni Isaya. Isaya alitabiri kuhusu Masihi Yesu huyo atakayetoka katika ukoo wa Daudi. Ukisoma Isaya 11 mstari wa kwanza inasema, chipukizi litatoka katika shina la Yese na tawi litatoka katika mizizi yake litazaa matunda. Yese alikuwa ni baba yake Daudi, Mfalme Daudi, na huyu nabii huu unaonyesha kwamba Masihi angekuwa wa ukoo wa kifalme wa Daudi. Nabii Mika alimtabiri Yesu atakapoanzia maisha ya kibinadamu ya Masiha, yaani Bethlehemu, na akasisitiza kuwa atatoka katika ukoo wa Daudi. Mika 5 mstari wa 2 inasema, lakini wewe Bethlehemu Efrata, ingawa wewe ni mdogo katika koo zote za Yuda, kutoka kwako atakuja mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake ni zamani za kale, tangu siku za milele. Nabii Yeremia naye, Yeremia alimtabiri kwamba Masiha atakuwa katika ukoo wa Daudi. Kwa hiyo manabii na Yeremia, Samueli, Daudi, Danieli, Nuhu, Ibrahimu, Abrahamu huyo na Yakobo, wote walimtabiri Yesu kwamba atakuja. Kwa hiyo utabiri wake ulikuwa umekamilika na akaja. Kwa sababu ile teknolojia wakati ule haikuwa nzuri, kwa hiyo hawakuweza watu wengi kufahamu. Yesu alianza kufahamika sasa alipokuwa na miaka 12, wakati yuko kanisani anahudhuria ibada ile dini ya Kiyahudi, alipotoa soma neno na watu wakamshangaa alivyosoma neno na kulitafsiri. Wakaona huyu ana hekima, mtoto mdogo ana hekima sana. Sasa kuna swali kubwa sana ambalo linawaumiza watu vichwa kuhusiana na Yesu. Watu wanasema Yesu ni Mungu, wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hizi tofauti zimeisumbua sana dini mbalimbali, sawa, na zimeleta utenganishi hasa kwenye dini za Kiislamu na za Kikristo. Waislamu wanamkubali Yesu Kristo kama ni nabii mkuu wa Mungu. Tena wamefika mbali wanasema Yesu si mtoto wa kiuno. Yaani hata Mtume Muhammad alizaliwa kwa mahusiano ya mwanamke na mwanamume, lakini wanasema Yesu hakuzaliwa kwa mwanamume kuhusiana na mwanamke. Na ni kweli mimba yake iliingizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika tumbo la Mariamu ambaye alikuwa ni bikira, hajamjua mwanamume. Wanaheshimu hilo na wanamtambua Bikira Maria kama mama bora kuliko wanawake wote duniani. Na kwenye wanawake wanaotajwa kwenye Qur'an tukufu, Bikira Maria, Mariam mama wa Yesu, anatajwa sana. Sasa wao Waislamu wakang'ang'ania Torati na Wakristo wakachukua Agano la Kale pamoja na Agano Jipya kutoka kwa Waebrania, na hiyo ndio ikawa tofauti. Lakini wote tunamwamini Mungu, tunamwamini Yesu Kristo ni mtume wa Mungu Masia, na tunaamini Mariam ni mama wa Yesu, na Yesu hakuzaliwa kama binadamu wa kawaida. Hiyo haina mashaka. Lakini utata mwingine kwamba je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Kama nilivyosema kwenye mafundisho ya nyuma, sisi hatuna kitu kingine cha kutegemea zaidi ya Biblia. Tumeachiwa Biblia na Mungu ndio inatuongoza.
Utakosea kidogo kuitafsiri Biblia, lakini usiweke neno jipya ambalo halipo kwenye Biblia ukalipandikiza wewe, ni kosa. Sasa wanatheolojia wanakuambia kwamba asilimia 85 ya maudhui katika Biblia Agano Jipya wanasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na hata mwenyewe Yesu amekiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini ana sifa za uungu na alikuwa toka mwanzo dunia kabla haijaumbwa. Na watu wengine wanasema kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo maudhui ya kwenye Biblia wakatofautisha, wakachanganua. Kwa mfano anasema Yesu kama Mungu. Biblia inamuelezea Yesu kama Mungu akisali, akishiriki asili ya kiungu sawa na Baba. Hapo kuna baadhi ya matukio muhimu. Hapo Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na wa 14. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno naye alikuwa pamoja na Mungu, na neno naye alikuwa Mungu, na neno naye akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo anasema kwamba hivi, hii inaonyesha kwamba Yesu Kristo alikuwa neno, yani logos, na alikuwa Mungu na akaja duniani kama mwanadamu. Ya kwanza hiyo. Yohana 20 mstari wa 30, Yesu alisema mimi na Baba tu umoja. Sasa hiyo hapo ina contradict. Mimi na Baba, yani kumbe kuna Baba tu umoja. Yeye ni mtoto na yule ni baba, wako wamoja. Sasa hapa hii haionyeshi kwamba amesema kwamba ni Mungu. Mimi na Baba tu wamoja. Wakolosai 2 mstari wa 9, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu katika hali ya mwili. Hizo ndio pointi kubwa ambazo watu ambao wanasema kwamba Yesu ni Mungu wanang'ang'ania hizo pointi tatu. Lakini Yesu kama mwana wa Mungu, Mathayo 3 mstari wa 17, wakati wa ubatizo wa Yesu sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni. Yohana 3 mstari wa 16 inasema hivi, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hapo inaonyesha Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana 3:16 inasema Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu alipewa kwa ajili ya wokovu. Mathayo 26 mstari wa 63 mpaka 64, wakati wa mashtaka yake Yesu alikiri wazi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yesu alifanya mambo mengi tu, hata akiomba sa maombi anamwomba Mungu. Kwa hiyo ukiangalia Biblia utaona kuna mambo mengi ambayo yanaelezea kwamba Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Alivyoomba kubariki mikate ile, alimwomba Mungu. Hata siku ya mateso yake ile alimwambia Baba, ikiwezekana kikombe cha mateso kiniepuke, ili lakini neno lako litimie. Kwa hiyo ukiangalia Biblia, ukinukuu vitu mafungu mengi sana, utaona asilimia kubwa kabisa Yesu mwenyewe alisema yeye ni mwana wa Mungu, na manabii walisema ni mwana wa Mungu, na Mungu alisema mwenyewe huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo kwenye mizani ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu sio Mungu, ila ana mamlaka ya kiungu. Mungu alikuwa anampa mamlaka ya kufanya vitu kwa ajili yake, kwa sababu ndo alimleta duniani kuja tumtambue yeye ili atuwakilishe kwa Mungu. Kwa hiyo njia pekee ni kumkiri Yesu kama mwana wa Mungu ambaye alitumwa na Mungu kwa sauti yake Mungu mwenyewe. Msikilizeni huyo. Na Yesu alisema mimi ndo mwanzo na mwisho. Anataka kwenda kwa Baba yangu lazima apitie kwangu. Usikize mafundisho yake, umkiri Kristo na mafundisho yake, ndipo Baba atakupokea. Hata wakati ule anakwenda mbinguni kwa Baba, anamwambia Baba, wale ulionipa Sikupoteza hata mmoja isipokuwa yule msaliti. Wale mitume wake 12 wote aliwapeleka mbinguni. Kwa hiyo tufundishe Biblia katika mafundisho ya dini katika Biblia iliyonyooka. Tusiweke vitu ambavyo havipo. Tutafsiri Biblia, unaweza ukakosea kwenye kutafsiri na ukarekebishika na mambo yakakaa vizuri. Yesu alikuja kutukomboa. Kivipi? Tulikuwa kwenye dhambi. Tulikuwa hatumjui Mungu. Kama nilivyosema somo lililopita, watu wa zamani mbingu ilikuwa karibu na Mungu. Walikuwa wanaongea na Mungu kwa ndoto, kwa njia ya malaika, kwa sauti ya Mungu ikinguruma. Kadiri walivyoendelea kumtendea Mungu mabaya na nini kapita, baadaye mbingu zikawa mbali na Mungu. Mungu akawacha watu wajihudumie wenyewe. Ndio maana wakawa na miungu wao wengine, miti, ng'ombe, masanamu na nini. Mungu akaangalia dunia akasema, sasa dunia inapotea. Nishatuma watu kibao. Musa alinisaliti, Yoshua alinisaliti, Waisraeli walinisaliti. Tutakuja kuona kwa baadaye walimsaliti Mungu. Yakobo alimsaliti Mungu, wengi tu. Sasa akawa makini. Na Mungu, Yesu hakuomba aje duniani. Maana kuna wimbo unasemaga, ni mtume nani, unitume mimi, nitume Bwana. Yaani kwamba Mungu alisema ni mtume nani akahubiri duniani injili habari zangu? Yesu akasema nitume mimi Baba. Kwenye Biblia hiyo haipo. Haipo. Lakini ni somo la kufundisha. Ni somo sio baya la kufundisha. Nitume mimi Baba. Kwa hiyo yeye ni mtoto wa Mungu. Lakini Mungu aliteua tu. Akasema namtuma mwanangu wa pekee aje duniani ili kila muaminiye asipotee. Mwaminini yeye huyo. Kwa hiyo mimi Yesu namuitaga kaka. Kwanza amezaliwa tarehe 25 Desemba, mimi tarehe 26. So he's my brother. Ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu kivipi? Haituhusu. Yeye na wadogo zake hatujui. Alizaliwaje hatujui. Lakini ni mtoto wa Mungu na Mungu amesema mwenyewe huyu ni mwanangu. Mwaka 2018 wakati nimeshinda tuzo la kwenda fainali ya mashefu Marekani, kanisani kwangu hapa padre alinipa nafasi ya kushukuru na wanaumini waniombee kwenye safari ya ushindi. Nikasema kwamba mimi namuita Yesu kaka kwa sababu ni mtoto wa kwanza wa Mungu wetu, wa baba yetu, sisi wadogo zake. Nikasema hivyo hivyo, Yesu 25 mimi 26. Kwa hiyo mimi ni kaka kabisa close. Kulikuwa kuna sala ya kuombea kanisa mambo mbalimbali wakati baada ya misa tunasali. Nilipotoka Marekani na ushindi namba 4, nikaja tena kushukuru kwa maombi ya watu. Nikakuta ile sala ya kuliombea kanisa imeongezwa maneno yangu. Ee Yesu Kristo, kaka na mkombozi wetu. Nilifurahi sana. I was so happy. Kumbe walielewa. Lakini dini zingine ni sheria. Wengine wanatumikia dini kwa masharti ambayo labda hata moyoni mwao hayakiri. Wenyewe kwa wenyewe wanakizana. Kaka wengine pembeni kwa bwana, tunafuata taratibu za dini tulizozi hapa. Lakini watu wengine sisi hatuwezi kuvikataa kwa sababu ndio tu tuko huko. Huwezi kumkataa mzazi wako sera zake huko huko huko. Lakini ukweli kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tumheshimu Yesu kama mwana wa Mungu na tumheshimu Mungu kama muumba wa mbingu na dunia. Sasa somo lijalo tutazungumzia sasa maisha ya Yesu Kristo alivyoanza kukua katika wiki hii ya Krismasi, ili tuweze kumuelewa vizuri kabisa na tuweze kumuishi na tuweze kuishi naye ili tupate wokovu wa milele. Sifa apewe Mungu milele.